Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kebis Hotel. Karibuni kwenye presi hii maalum kwa taarifa kutoka Peak Time Media. Kwa majina naitwa Bakari Hatibu, mratibu wa matukio kutoka Peak Time Media. Kwa pamoja tuko na wanahabari, mabondia, makocha, washabiki na wadau wa mchezo wa ngumi. Karibuni niwapeni taarifa. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, Peak Time Media ikiwa ni kampuni namba moja ya uandaaji wa mapambano Tanzania kuanzia miaka ya 2018 mpaka leo hii. Huu ukiwa ni mwaka wa 5 tangu tulipoanza kwenda mainstream, kwa maana mapambano yetu sasa kuanza kuonekana kwenye television. Kwa hivyo tupo na sherehe, tupo na kumbukizi za miaka hii mitano ya haya matukio ambayo tumekuwa tukiandaa, na kwa namna moja ama nyingine yamekuwa na tija kubwa sana kwenye mchezo wa ngumi. Nipo hapa kuwajulisha juu ya tukio letu kubwa ambalo mara zote huwa tunafungia mwaka. Kwa kawaida Peak Time Media huwa tuna matukio makuu matano kwa mwaka ambayo ni Mfalme kwenye Ufalme Wake, tunakuaga na Da Boxing Derby, tunakuaga na Champion wa Kitaa, tunakuaga na Payback Night. Hizi events huwa zinasindikizwa na matukio mengine madogo madogo ambayo inapelekea mwaka mzima tunakuwa tuko busy tukifanya haya matukio yenye tija kwenye mchezo wa ngumi. Na hitimisho lake kabisa, baba lao linakuaga ni usiku wa mabingwa, Night of Champion, ambayo hii huwa inafanyika kila mwaka tarehe 25 mwezi wa 12, kwa maana ya Boxing Day. Sasa sisi tuna box kwenye ile Boxing Day, kwa hiyo inakuwaga ni boxing on Boxing Day. Na leo tumekuja kuwajulisha kama utaratibu wetu utakavyokuwa. Hii ni sherehe ya kutambua mchango wa mabondia ambao aidha tulifanya nao sisi kazi kwa maana ya Peak Time, ama walifanya kazi na mapromota wengine, lakini kwa mwaka wa 2023 wamefanya yaliyokuwa mema kwenye mchezo wa ngumi. Kwa hiyo tunakutana kwa pamoja tukisherehekea mafanikio yao, tukisherehekea jitihada zao ambazo wamezifanya so far. Kwa hiyo kama ilivyo ada, kwa mwaka 2023 tarehe 26 mwezi wa 12, ukumbi wa Ubungo Plaza utapambwa na event ya usiku wa mabingwa, Night of Champion, Boxing on Boxing Day, ikiwa na kauli mbiu ya wanyama wamerudi mjini. Utajua kwa nini wanyama wamerudi mjini baada ya kukutajia list ya hao wanyama ambao tutakuwa nao kwenye hiyo event yenyewe. Kwa haraka haraka, event yetu ya mwaka huu itakuwa na mtiririko wa matukio takriban matano. Leo hapa tutakuwa na tukio la utiaji sign kwa mabondia ambao watashiriki kwenye tukio hili, lakini mnamo tarehe 12 tutakuwa na tukio la kupima afya ambao tunategemea commission ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC watatuongoza kwenye jambo hilo. Na pia tutakuwa tuna final press baada ya kupokea wageni wetu ambao tunatarajia kuwa nao kwenye event hii, kwa sababu ni pambano la kimataifa kwa mabondia wenye hadhi ya kimataifa. Na baada ya final press tutakuwa na tukio la kupima uzito. Final press itakuwa tarehe 24 na tukio la kupima uzito litakuwa tarehe 25 na 26 itakuwa ndo jambo lenyewe. Kwa haraka haraka, naomba nitaje list ya mabondia shiriki kwenye tukio letu, nikianzia chini kwenda juu, ingawa si kwa umuhimu, lakini tutakuwa na fight ya Said Torres na Richard Mkude. Torres alifanya vitu vizuri sana kwenye event yetu ya safari ya bichi. Tuna fight ya Tampera Maurusi na Waziri Magombana. Hii sina cha kusema huko mtaani, wanaoijua wanaijua, wasioijua basi karibuni tarehe 26, na ambao watashindwa kufika pengine kwa umbali wakae kwenye television zao waone mambo haya.
Alafu tutakuwa na fight ya Charles Tondo, hii ni international, atacheza na Nicky Otieno kutoka Kenya. Tutakuwa na fight ya Ali Ngwando na John Chua, hii na yenyewe huko mtaani, nadhani baada ya kusikia hapa feedback mtaiona wenyewe. Alafu tutakuwa na fight ya Hassan Ndonga na Gabriel Ochieng, na yenyewe ni international fight. Gabriel Ochieng kutoka Kenya. Hassan Ndonga na mwenyewe alifanya vizuri sana kwenye fight ya Safari ya Beach ambapo alicheza na Oscar Richard, pamoja na kupoteza, lakini ulikuwa ni mchezo mzuri sana ambao kiukweli watu tuliburudika. Tunategemea kupata burudani hiyo tena. Lakini tuna fight ya wadada. Hii fight imekuwa ikishindwa kukaa muda mrefu sana. Mapromota wengi sana wangetamani kuichezesha fight hii, lakini imekuwa ikirukaruka. Nayo ni Sarah Alex na Jessica Mfinanga. Alafu tutakuwa na bondia sugu ambaye kidogo alipotea kwenye airtime kwa muda kidogo, Maono Ali akicheza na Joseph Maigwisa ambaye na mwenyewe alicheza kwenye fight yetu ya Payback Night ambayo ilifanyika Kinesi pale, akicheza na bondia kutoka Knuckles. Lakini pia tutakuwa na fight ya Saidi Mwanga na Francis Mieyusho. Hapa ni ufundi wa ngumi, burudani hasa kwa wapenzi wa ngumi, ikifuatiwa na Oscar Richard na Sabelo Ngebiana kutoka South Africa. Hii nayo ni international fight. Oscar amefanya vizuri sana kwenye fight yetu ya Dar Boxing Derby ambayo yeye alicheza na Hassan Ndonga na kuibuka mshindi. Kiukweli ilikuwa ni ya burudani sana na tunategemea kuipata tena burudani hiyo. Na mwisho kabisa kwa maana ya main card ya usiku huo itakuwa ni baina ya Twaha Kiduku na bondia sugu kutoka Uganda Bwana Mohamed Sebyala. Kwa uchache wa maneno tunategemea fight ya Twaha Kiduku baada ya mazungumzo ambayo tunaendelea kufanya na wamiliki wa mikanda, tunategemea itakuwa na ubingwa. Kwa hiyo kama ambavyo tumewajulisha leo, basi tunatarajia kufanya vivyo hivyo muda utakapofika pale ambapo tutakuwa tumeseto na wahusika. Basi bila kupoteza muda, naomba niwakaribishe ndugu zangu niliokuwa nao kwenye meza hapa. Mmoja mmoja atapata kujitambulisha, lakini kwa haraka haraka tuko na mabondia, tupo na viongozi wetu kutoka commission.
Baada ya saizi waandishi wa habari, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia napenda kumshukuru kampuni ya Peak Time ambao kiongozi ni Meja Semunyu kwa kunipa fight hii, kwa sababu fight ya mwisho nimetoka kupoteza zaidi ya mpinzani wangu yule South Africa niliruzi, lakini Meja Semunyu akasema hapana, hebu sasa njoo onyeshe nini wa Tanzania. Na mimi kiukweli zaidi nimemshukuru na nimepokea pambano hili vizuri kabisa na kwa hamu, kwa sababu naamini Peak Time kama Peak Time huwaga hawana kazi mbovu, na ukiangalia ukweli usiofichika, Meja Semunyu tangia amekuja kwenye ngumi alikuja kwa kaibuka ghafla, lakini amefanya makubwa sana katika huu mchezo wa ngumi. Kwa hiyo na watu wote hata wakikaa katika Azam TV wakiona nembo ya Peak Time inatokea wanajua kabisa sasa hivi kweli sasa kazi kazi show show. Na kikubwa zaidi ndugu zangu wa Tanzania, baada mimi kuruzi hili pambano, nimesema sasa hivi wamemkanyaga nyoka mkia. Yaani ule msauzi ataponza wengi. Yaani kiukweli wamemkanyaga nyoka mkia. Kwa hiyo mimi naomba ndugu zangu wa Tanzania tukutane tarehe 26 panapo majaliwa. Mimi naamini sitowaangusha, na pia nikiwa kama bondia pamoja na maboksa wote wa Tanzania, pia katikati tulipata pigo kubwa sana, tulifiwa na promota wetu mwingine ambaye anaitwa Patrick Kesi. Mungu amlaze roho yake peponi, amina. Kwa hiyo na sisi wote tutamwombea dua promota huyo alofariki, lakini pia Tunaomba mapromota wengine ambao wapo, naamini wapo mapromota wengine wapo wazuri, lakini pia wazidi kujifunza vitu vingi kutoka kwa waliowazidi. Mimi naamini Tanzania itazidi kusonga mbele na tutaendelea kupeperusha bendera vyema Tanzania. Asante.
Uganda inasifika kwa mabondia wagumu wasiopigika KO kirahisi. Meddie Ssebyala ni mmoja kati ya mabondia wanaosemwa kwamba ni mabondia wagumu Uganda. Pengine unawaambiaje Watanzania kuhusiana na sifa hizo za Uganda?
Kiukweli zaidi Waganda ni wagumu. Huo inatambulika kwa Mganda mpaka umpige KO bara lake zito. Mimi naona hata Waganda tofautiana sana na Tanzania, labda Mtanzania asifanye mazoezi. Hata Tanzania sisi wagumu sana. Mtanzania mpaka unampiga KO uje bara lake zito. Hata ukimwangalia kakangu Dula mpaka unahakikisha Dula unamlaza ile KO asinyanyuke, uje bara lake ni zito. Hata sisi tunajisifu wa Tanzania. Yaani kutupiga si KO pia ni ngumu vile vile. Kwa hiyo mimi naamini tutaonyesha mchezo utakuwa mzuri na pambano hili litakuwa ni zuri zaidi, na ukiunganisha na mapambano ya ndugu zangu wengine ambao watapigana siku hiyo, naamini sehemu hiyo najua kuchagua buti nyingi sana na najua kupangilia buti, lakini na sisi tutamwomba pia na Morogoro tupate angalau watu wawili waje kuwakilisha. Hilo niombe bwana promoter Semunyu, naliomba mabondia wangu wawili waje kucheza huko. Yeah.
Shosho.
Yeah.
Bana, mimi na maswali kama sio mawili basi matatu.
Sawa.
Swali langu la kwanza, kwenye pambano lako la mwisho baada ya kupoteza, comment zilikuwa nyingi sana.
Yeah.
Moja comment kwamba walikuwa wakikushauri kumbadilisha mwalimu kwa ajili ya kukufundisha zaidi, anaonekana kama mwalimu wako kuna level amefika hawezi kuiona.
Ndio. Ndio.
Swali langu la kwanza. Lakini swali langu
Twende swali moja moja, bichwa yenyewe bovu hili. Nashangaa naenda maswali mengi na shangaa na sababu mengine. Kwanza tuanze na hilo.
sawa.
Kwanza mimi napenda kuwaambia Watanzania. Mimi kwa upande wangu binafsi, kwa maono yangu machache ambayo nilikuwa nayo, sio kubadilisha mwalimu. Unajua mimi na mwalimu wangu Power Ilanda wa Tanzania tumetoka mbali. Sawa bwana, licha ya kutoka mbali. Sawa bwana, huyu mwalimu mimi ananijua vizuri kuliko mtu yoyote. Ushaona bwana, na kama ananijua vizuri, ushaona, na kama labda yeye anakuwa na vitu ambavyo vimepungua, labda niseme bwana kuna mtu mwingine huyu hapa yupo, lakini sio atolewe. Ushaelewa? Sio unanielewa vizuri? Yaani Ilanda hawezi kutolewa kwangu mimi. Sawa, kwa sababu huyu ananitambua vizuri. Mimi kwanza ninapokaa tu ulingoni, ninapoanza kujiandaa, kocha wangu ajua kabisa bwana huyu nikitaka kumpandisha morali najua nimfanyaje. Ushaona? Lakini mtu ambaye anatoka huko from nowhere, yeye anaweza kanipa vipande vyake pale, lakini kwenye lingi anaweza kashangaa mimi nabadilika, maana mimi nabadilika. Ushaona bwana? Kwa hiyo Ilanda ananitambua. Ushaona? Na mimi naonaga hata timu za mpira wachezaji wamefanya vibaya, kocha anafukuzwa. Aliyakuwa muda mwingine mchezaji mwenyewe hajajitunza, hajafanya mazoezi. Unakuta kocha ni mzuri, lakini pia kuna changamoto pia kwa mabondia. Kwa mfano kama kocha wangu mechi kibao, mechi ngapi tumeshinda? Tumefanya vizuri. Kwa nini hii tu ambayo nimeipoteza ukasema nibadilishe kocha? Why? Mimi sikuona kama iko sawa. Sawa, lakini nilichojua mimi labda niongezewe mtu mwingine wa kunipa training tofauti, lakini mwalimu wangu anabaki kuwa kama msimamizi na kuangalia yeye mwenyewe vipande. Twende lingine.
Ulipoteza pambano, akaja Dula jana juzi naye alipoteza, unarejea tena kwenye ligi. Kwa mtazamo wa kawaida ama mtazamo wa jicho jingine la mashabiki, wanahisi kama unaelekea ukingoni kwa namna ambavyo walikuwa mlipotoka na hapa mlipo. Dula anapoteza, wewe unapoteza, sasa unarejea tena kwenye nafasi yako, Meja Semunyu anakupa tena nafasi. Nini unaahidi wa Tanzania kwa kuwafuta kile ambacho kimetokea kwako, kwa Dula na kwa mabondia wengine?
Mimi bwana, kwa upande wangu ndugu yangu, sidhani kama mtu atakosea akisema hivyo, kwa sababu mimi naamini mchezo kama mchezo, yani siku hazifanani. Sawa bwana, Kama mimi game yangu ya Mwanza, ndio maana niliongea lili, huyu jamaa bwana kanizidi. Ushaona, kwa mimi kuanzia raundi ya pili, sawa, mimi pale tayari mwenyewe nishajua hii fight kwangu ina ugumu. Sana ndani ya mwalimu wangu, kwa sababu siwezi kusema katika adhabu bwana nilifanya hivi, nilifanya hivi, ilinitokea hiki, siwezi. Lakini nilikubali kuwa nimepoteza. Kwa hiyo mimi naamini tu siku ile upepo ulikuwa kwangu. Sawa bwana. Mbona Simba amefungwa 5 na Yanga? Unataka uniambie Simba ndo kashaenda ukingoni? Hapana, si ndio? Lakini ukikumbuka kurudisha miaka ya nyuma iliyopita, Simba nao ilifanya hivi kama mwaka 2013 12 kitu kama hicho. Simba nao iliwafungaga Yanga 5-1 hivyo. Sio 5-1 kitu kama hicho. 5 bila. Kwa hiyo Yanga pale alisha hapana. Kwa upepo tu huwa unakataa. Ushaona, lakini sio kama kutukatia tamaa ubondia wao wanapoteza, ila kikubwa zaidi ni kutupa moyo, na mimi naamini tutafanya vizuri.
Tuwaombe dakika chache tufanye zoezi la kusaini mikataba, alafu tutaendelea na session ya pili ya maswali kama yapo ya ziada, na mabondia wengine ambao wanacheza fight hii wameshafika, kwa hiyo mnaweza pia kuuliza maswali yenu.
Za saizi, ndugu waandishi wa habari wa Tanzania kwa jumla, naitwa Mr. Abdalla Ali Juma, ni mjumbe kutoka Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania TPBRC, naiwakilisha TPBRC. Nawashukuru Peak Time Media kwa kipindi cha miaka kadhaa, wanajitahidi vizuri, wanakwenda vizuri, wanakuza vijana vizuri, wana event nyingi ambao wanafanya na matukio mengi mazuri mazuri. Kwa hiyo tunashukuru Peak Time Media kwa hilo, lakini vile vile tunaibariki fighting yao ambayo itafanyika tarehe 26 siku ya Boxing Day mwezi wa 12. Kwa tunashukuru kwa hilo kwa niaba ya TPBRC. Fikiri nashukuru kwa jambo hili.
Habari za saizi ndugu waandishi wa habari, na habari za saizi ndugu waandishi wa habari na mabondia wenzangu, watu wote walio humu ndani kwa ujumla. Kwa majina naitwa Saidi Bakari Bwanga, ni bondia kutoka Mbagala Rangi Tatu B Combination. Nipo hapa kwa ajili ya kufanya press kuelekea fight yetu ya Boxing on Boxing Day. Itakuwa tarehe 26 pale Ubungo Plaza. Kikubwa mimi ninachoamini ni nitaonyesha mchezo mzuri na tutaonyesha mchezo mzuri. Kikubwa tuombe uzima, tuamke wote wazima na tujiandae kwa usalama ili tukaonyeshe mchezo mzuri. Na ningependa kuwashukuru Peak Time Media, Azam TV na waandishi wote kwa ujumla kwa kujitokeza na kufanya jambo kubwa kama hili. Kwa hiyo naomba ndugu wapenzi wa boxing wote wajitokeze siku ya tarehe 26. Kijana wenu nimerudi tena kwa mara nyingine. Asanteni.
Unawaahidi nini wa Tanzania kwa siku hiyo?
Watanzania nawaahidi kuwaonyesha mchezo mzuri. Nawaahidi ushindi kwa sababu hamna mtu ambaye anajiandaa kushindwa. Ila mipango yote ana Mwenyezi Mungu, lakini mimi nimejiandaa kushinda. Kwa hiyo nawaahidi Watanzania, wapenzi wa boxing, mashabiki zangu, mjitokeze kwa wingi siku ya tarehe 26 pale Ubungo Plaza. Asanteni sana.
Wewe ni bondia mchanga, Miyeyusho unaenda kucheza naye ni bondia mkongwe, pengine hili unalitazamaje?
Naam. Na ni kweli naenda kukutana na bondia ambaye ameshacheza mechi nyingi, ameanza ngumi mimi sijazaliwa. Lakini kuna kauli moja kwamba mimi naamini kwenye ngumi hamna mwenyewe. Ngumi hazina mwenyewe, na kingine kwamba mazoezi na kufuata miko ya ngumi, na najiamini kwa sababu mimi muda wote nakuwa niko fiti, na namuomba Mungu aniepushe na vikwazo vyote ambavyo vinatukwamisha machampioni, kwa hususan kama ulevi. Yani nashukuru Mungu, mimi Mungu kaniepusha na naomba azidi kuniepusha hivi hivi. Kwa hiyo mimi siamini kwamba eti yeye kwa sababu ameanza ngumi ndo itakuwa changamoto kwangu. Mimi naamini kwamba nimefanya mazoezi vizuri na nitafanya mazoezi vizuri kwa kumkabili Francis Miyeyusho.
Shukrani.
Sasa.
Asante. Kwa majina naitwa Jessica Mfinanga, bondia wa kike. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kunifikisha siku ya leo. Namshukuru Meja Semunyu kwa kunipatia hii nafasi ya kucheza usiku wa mabingwa. Nahisi ameona mimi ni bingwa ndio maana ameniweka hapa kwenye hii fight yake. Kwa hiyo na mimi najiamini na nataka niwaonyeshe Watanzania kwamba kitu gani ambacho mimi naenda kukifanya. Nitacheza na Sara Alex. Ni bondia mzuri lakini mimi ni mzuri zaidi yake. Kwa hiyo watu wakae tayari kuona mchezo mzuri usiku wa mabingwa tarehe 26. Taonyesha mchezo mzuri. Asanteni sana.
Unaweza tu kusogea ukaja huku pembeni na mwingine tukipata mwingine na mwingine na mwingine. Waandishi watachukua wanachoona pale. Jitambulishe na tuambie unacheza na nani na umejiandaje.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina anaitwa Saidi Faraji aka Torres Mnyama, kichwa kisichokuwa na ubongo. Mechi ya tarehe 26 mwezi wa 12 usiku wa mabingwa, nimepata nafasi ya kucheza na
Richard Mkude.
Richard Mkude. Ni fight itakayopigika pale
Ubungo Plaza.
Ubungo Plaza tarehe 26 mwezi wa 12. Bwana, kama kawaida bwana, ubabe unajulikana, ubabe unaenda kuendelea pale ndani ya Ubungo Plaza. Wanaojiuliza kichwa kisichokuwa na ubongo ni mtu gani huyu? Mbona hii kila siku ni mbabe tu? Na mimi nasemaje? Tenda kuendeleza ubabe pale tarehe 26 mwezi wa 12 ndani ya Ubungo Plaza. Tuombe dua Mwenyezi Mungu atujalie uzima na afya njema. Tufanye maandalizi ya kutosha, twende tukaonyeshe mchezo mzuri wa Tanzania wote wa enjoy. Yeah.
Asante. Mwingine bondia mwingine afuate hapo.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.